Sisi ni Dodoma Media Group ambayo inahusisha Dodoma TV pamoja na Dodoma FM. Tupo hapa Dodoma, redio ina takriban miaka 11, lakini kwa upande wa TV ndio mwaka wa pili sasa. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na umesema tunapewa nani? Mungu.
Wanatusaidia coverage ya matukio yetu mengi live, wanatupelekaga live kwenye shughuli zetu.
Yeah. Mengi Oh, okay.
Hata kesho naamini watatubeba kwenye hotuba.
Okay. Na speaker akitembelea hapa utampiga nani live leo?
Ndio. Ndio. Hata sasa hivi tuko live.
Hata sasa hivi tuko live.
Aha. Okay. Basi mambo yako vizuri.
Ndio.
Sasa Mungi anasema kwamba tuna appreciate mnachotupatia.
Ndio.
Anasema kwamba japo kiduchu tena tuongeze ili tuweze kushiriki kwenye matukio mengi mengi zaidi, kwa sababu tunapohabarisha umma maana yake kwamba tunatoa elimu, tunatoa msaada, tunatoa huduma. Sasa hizi huduma tunataka sasa tuzipanue wigo wake, na wigo huu utapanuka kutumia Dodoma Media Group, si ndio? Kwa hiyo mtupe space tu ya kutosha, na sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana kwenye maeneo ambayo mnaamini kwamba serikali ikitia mkono wake, basi na nyie mambo yenu yataenda kufanyaje kuwa mazuri zaidi, si ndio jamani? Haya, nawashukuruni sana.
Asante. Pongezi hizi mimi kwanza nazipokea kipekee kabisa. Ni pongezi ambazo hizi zinatakiwa ziende kwa watendaji wote ndani ya chombo chetu, ndani ya kampuni yetu, kuanzia wakurugenzi mpaka wafanyakazi, kwa sababu tunaamini umoja tulionao, utendaji tunaofanya ndio unaopelekea sisi leo hii kuweza kupongezwa kwa kile kizuri ambacho tunakifanya. Ni pongezi ambazo zinatakiwa kwenda kwa watendaji kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao ndio wanafanya vitu vyetu vinakwenda vizuri. Lakini tukirudi pia kwa waandishi wa habari, ni pongezi ambazo tunatakiwa tuwape zaidi, kwa sababu media yoyote kichwa chake kikubwa ni waandishi wa habari na watangazaji waliopo. Kwa hiyo wao wangeyumba kidogo wakaenda ndivyo sivyo, basi kuna vitu vingi ambavyo vingekuwa vimetutokea kwa takriban miaka 11, 12 tulionayo. Lakini kipekee sisi ni media ambayo imefikisha miaka yote hii na hatujaweza kuingia kwenye migogoro ya aina yoyote ile, iwe na jamii, iwe na serikali. Kwa hiyo tunajipongeza kwa sababu tumeweza kusimama katika ile misingi ya taaluma ya habari, na wafanyakazi wetu ni watu ambao wanajitambua na wanafanya kazi zao kwa weledi, na wao pia wanatazama mbele na kuona, na wao ndio ambao ni watendaji wakuu na ndio washauri wakuu kwamba tufanye hiki, tukikifanya hiki ni kwa faida ya jamii.
Wanasema ukipewa sifa ama ukipongezwa, wengine wanasema unavimba kichwa. Sisi hatuvimbi kichwa, inakuwa ni changamoto yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna ushindani mkubwa sana katika tasnia ya habari na vyombo vya habari. Kila uchao unaona vinafunguliwa vituo vipya, na kila uchao wamiliki lakini pia na watendaji wanakuja na bunifu mbalimbali kuhakikisha pia wanaweza kuwapa ama kumlisha yule mlaji nini anachokitaka. Kwa hiyo sisi hii inatupa nguvu zaidi ya kwenda kupambana. Yaani ni kama ambavyo unaanza kujifunza kusoma. Unajifunza kusoma lakini unataka kusoma haraka haraka, uje ujifunze kusoma lugha mbalimbali. Kwa hiyo kwa sisi hili tunachukua kama changamoto, kwa sababu kuwa kituo mojawapo ambacho kimepewa sifa na naibu waziri, na sisi kuwepo hapa, lazima tuoneshe kitu. Kwa nini tuendelee kuwepo? Kwa nini tuendelee kuaminiwa? Kwa nini tuendelee kuwa namba moja? Kwa hiyo nadhani kwa hili ambalo umetupa linatupa funzo.